Nitaanza na mambo ya Kiptum. Judge, umefanya kitu ya maana sana, umefanya kitu ya maana sana
Oh. Oh.
na umefanya kitu mzuri zaidi. Wasichana wa siku hizi wanataka wenye wako na pesa ndio wazaa nao. Tumekubali sikio ni sikio, wacha niongee bwana.
Wewe hauna mbegu ya kuzaa bwana.
Unakaa uria unakuja niongea.
Unakaa ushago.
Mbegu ya watoto unasema
Wewe Nuru bwana, utarudi shule saa hii. Achana na Omosh. Nuru bwana. Hama bwana.
Niko na information.
Endelea kuinform Omosh.
Omosh, mimi nataka kukuinform kitu moja.
Unataka kunifanyia nini? Unataka kufanya nini?
Na kuinform.
Yaani una uniform gani?
Uniform, Speaker.
Omosh, Omosh, tulia.
Mr. Speaker.
Na informiwa.
Yes, tulia.
Ni inform.
Na Nuru Okanga.
Ni inform na Nuru gani?
Mr. Speaker, I want to inform Mr.
Yes.
Omosh.
Very good.
So Mr. Speaker, nataka kuinform namna hii. Umesema kwamba wasichana wa siku hizi wanapenda wale watu ambao wako na pesa.
Uongo iko wapi hapo?
Hiyo ni uongo tu.
Hiyo ni ukweli.
Mtu kama una mbegu ya watoto, wacha kujitetea.
We kwenda bwana.
Kama nani ana mbegu?
Kama
Wewe unaambia Nuru kwenda.
Chokora anazaa.
Wewe unaambia Nuru kwenda.
Sasa
Chokora anazaa mtoto.
Ngoja Nuru tafadhali.
I withdraw.
Huyu anakuambia kwenda.
Chokora anazaa mtoto, anatoa wapi pesa? Mtoto na pesa ingi, kama wewe hujui kutongoza, shauri yako. Wacha basi wale wako na pesa wapatiana mbegu.
Na ndio naona Omosh ako single mpaka saa hii.
Sawa sawa. Nyinyi mko ndani kidogo. Kitabu ndio inatuvuta.
Haya. Asante sana Mr. Speaker. Naanza. Hizo zimeenda. Nitarudi tu.